Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tumezipokea taarifa mbaya kidogo, taarifa ambazo tunazitaga bad news kwa namna moja ama nyingine, na ni taarifa ambazo zimetoka kwa mrembo Wema Sepetu, Wema Isaac Sepetu.
Mm. Mm.
Ana jina lingine pia ambalo watu wengi wanalitumia sana eh? Wema. Ukiachana na jina la Wema kama Wema, kuna jina lingine ambalo watu wamekuwa wakilitumia. Nadhani kwa Mwana HAS_BILLION pia atakuwa analifahamu. Tanzania ni Sweetheart, likiwa ndio jina ambalo linatumika sana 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 na Wema. Sasa habari ambayo Wema ameiweka mtandaoni leo na dakika chache tu ambazo zimepita imenifanya kwanza nishtuke, lakini pia ikanifanya niweze kulazimika kuitafuta kwa undani zaidi ili niweze kutambua ni nini na nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya Wema.
Mm.
Wema amepoteza mtoto wake, yeah, anamwita mtoto wangu, amepoteza mbwa wake, anamtaga Tununu kama sijakosea jina lake,
Mtoto wake, mbwa wake Manunu.
Manunu eh?
Manunu.
Yeah, ndo moja kati ya majina ambalo anaitwa Vanilla Manunu, kitu kama hicho. Ndo moja kati ya majina ambayo amekuwa akiyatumia sana kwenye mtandao wake ule wa Instagram.
Vanilla au Manunu.
Sasa ameweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram Mwana HAS_BILLION ujumbe ambao ni kwa ajili ya kutafuta huyo mbwa wake, na ameahidi pia donge nono, na ameweka pia namba za simu kwa ajili ya wale ambao watakaofanikiwa kuweza kumpata, basi wakae wakitambua kwamba atalipwa pesa nyingi sana.
Mm. Mm. Mhm. Dau. Mm.
Ameandika ujumbe ambao ningetamani sana mrembo wangu aweze kusoma kwa ajili yako.
Ameandika my dog amepotea.
Yeah.
Kwa yeyote atakayemuona kokote, please anijulishe kwa namba hii.
Yeah, na kama mahitaji pia namba ambayo inatumika hapo.
Akataja namba 067.
Yeah, na nyingine pia inaendelea hapo. Unaweza ukaiona Mwana HAS_BILLION eh? Ama ukitembelea kwenye akaunti yake ya Instagram basi utakutana na hayo mawasiliano. Lakini pia hakuishia hapo, aliendelea kutangaza dau ambalo atalitoa.
Akasema na kuna zawadi ya 1,000,000.
Yeah, kuna zawadi ya milioni 1 ambayo inabidi iweze kutolewa. By the way, kwa usawa huu watu wataingia mtaani.
Mm. Watu wataingia mtaani, wataingia wengi sana.
Yeah. Yeah, na amepotea muda huu unavyosikiliza, na ameweza kuomba watu sana waweze kumsaidia kumtafuta.
Mhm. Mhm.
Please guys help me.
Mm. Mhm.
Yeah, unaweza kuona kwamba ametumia lugha kabisa ambayo inahitaji aweze kutafutwa.
Mm.
Mbwa. Sasa kwenye swala la jina, nadhani hata ukimpata mbwa huwezi kumuuliza jina lake.
Na unaweza ukamuita tu akaja moja kwa moja. Unajua mbwa wa sasa hivi kwa mbwa wa kisasa alikopo naye Wema, ukikutana naye barabarani ukimuita jina lake lazima aje kwa mtu aliyomuita. Mhm.
Wanakuwa na utambuzi wa majina eh?
Unakuwa na utambuzi wa majina. Wako kama vile binadamu hasa wa kizungu wanafundishwa, wanaelekezwa.
Yeah, okay. Wanaelekezwa. Yeah, bwana anaitwa Vanilla ya VANILLA ama Manunu ambayo mrembo wangu alikutajia ya MANUNU, si ndio?
Mhm. Mhm.
Yeah, lakini pia amevaa kigauni cha brown.
Eh bana we.
Amevaa kigauni cha brown.
Cha blue, brown.
Lakini pia ukitazama vizuri kwenye picha ambayo Wema amemshika anaonekana na kigauni chake kinaonekana pia.
Mm. Mm. Anaonekana na kigauni chake.
Yeah, na sijajua kama ni wa kike ama wa kiume maana amevaa gauni.
Ni wa kike, Vanilla, wa kike.
Ile jina la Vanilla ni kwa ajili ya wanawake.
Mhm.
Hakuna wanaume wanaitwa Vanilla?
Wapo.
Mimi nawafahamu hapo kabisa anaitwa Vanilla.
Wapo wanaitwa Vanilla, lakini huyu mbwa wa Wema ni wa kike.
Okay, kwa sababu amemvisha kigauni. Angekuwa kiume angemvisha nini?
Kaptula.
Angemvisha koti tu. Yeah, ndio kitu ambacho nilikuwa najaribu kutazama hapa kwamba angekuwa ni wa kiume labda angevishwa nini.
Mm.
Lakini pia nimetazama namna ambavyo watu wameweza kureact kwa kile ambacho alikuwa amekiandika. Of course nikapitia pia baadhi ya comment kwa ajili ya Mwana HAS_BILLION.
Mm. Mhm.
Wengi wamempa pole, lakini wengi pia wamemkandia 1 million kwa mbwa.
Wengi wamempa pole. Mm.
Huyu mbwa atakuwa na thamani ya kiasi gani unahisi?
Kwa jinsi mbwa wanavyouzwa hawa watakuwa ni zaidi ya 1,000,000.
Itakuwa ni zaidi eh?
Yaani kweli zaidi, lakini si kwa mbwa wote, wanatofautiana.
Ni kuna wale mbwa wetu wa kuwinda wale.
ambaye hanaga ustaarabu.
Tofauti na wakwetu ambao wa kuwinda wanatofautiana, ni kama kuna wa Dubai, kuna wa Italy, kwa hiyo wanatofautiana bei.
Yeah, okay.
Mhm.
Bwana, kwenu mna mbwa wa design hii ama wale wakali zaidi wa kizungu?
Ya, tunaye wa kizungu wale wakali wakubwa kama mbuzi.
Bwana, noma sana.
Mhm.
Na nasikia kwamba most of the time hawa mbwa huwa wanakuaga wanapiga msosi kinoma.
Mm.
Mwanazibiri anaweza akawa anafahamu kama anafuga mbwa. Nasikia wanakula sana.
Mm. Wanakula sana.
Na bajeti yao huende na kuzidi pia wewe. Nasikia ni nyama tu, nyama tu.
Hapana, na uji wanatumia.
Na uji.
Na uji.
Sio ni mradi uji, uji wa afya.
Kuna special uji kwa ajili ya mbwa.
Okay, tukiachana na ule uji labda, unajua sisi tumezoea uji ule unaotengenezwa labda, wanatengenezaje uji?
Mhm.
Wanatengeneza hutumia, wanachanganya changanya vitu vingi by the way. Kuna uji wa mchere ambao unapigwa na maziwa ndani yake, kuna ule uji wa afya kwa ajili ya watoto.
Mm. Mm. Mm.
Uji wao huwaga unakuwaga sampo gani?
Uji wao unakuwa kama kuna baadhi za uji zinakuwa zimechanganywa na dagaa, kuna zingine kuna zingine zinakuwa zimechanganywa na nyama.
Na dagaa kwa ajili ya afya.
Yaani kuna aina nyingi za uji za mbwa, ila sasa kwa bei siwezi nikasema ni shilingi ngapi.
Yeah, okay.
Mhm.
Okay. Kwa hiyo bajeti yao kwa kifupi ni kwamba inakuwa iko fixed kwa ajili ya kuhakikisha afya yao inakuwa vizuri.
Mm. Mm.
Mbwa wa kizungu bwana, kuna zile kauli watu wanasema ni bora ningezaliwaga huyo Ulaya. Ushakusikia? Kwa sababu ya misosi, kwa sababu nasikia kuna watu ambao wanawanunulia kilo 1 ya nyama kwa siku wanakula ama kilo 2, kilo 3.
Mhm. Mm.
Wakati of course kwa upande wangu bajeti yangu ya siku nikihitaja mwana HAS_BILLION inaweza ukajikuta unanifanyia mchango tu ili na mimi niwe na afya, maana ni bajeti ambayo haieleweki. So that is how it is. Na of course watu wengi pia wameweza kutamani sana Wema Isaac Sepetu ampate. Unajua Wema ni kipenzi cha watu, na Wema pia kwa bahati mbaya bado hajajaaliwa kuwa na mtoto.
Mm. Mm.
Kwa hiyo amemgeuza Vanilla ama Manunu kuwa sehemu ya kiumbe ambaye anampa faraja.
Mm. Mm. Na anaishi naye kama anaishi na mtoto wake.
Anaishi naye kama anaishi na mtoto wake, na kama mnakumbuka pia amekuwa akitumia hata jina like my baby.
Mm. Mm.
Najua amekuwa akitumia majina yale ambayo tunathaminisha kwa watoto. And that is show how she loves her. Kwa sababu Vanilla ni mwanamke, ni mbwa wa kike.
Mwanamke.
How she loves her. Kwa hiyo inabidi niseme hivyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo ametoa.
Mm.
So dau limetangazwa 1 million to anybody who will find Vanilla.
Mm.
Kwa hiyo mwana HAS_BILLION, paragana unavyoweza, milioni 1 inakuhusu mtaji huu, bonge la hela.
Mhm. Mm. Bonge la hela. Ukitaka kufungua biashara unafungua vizuri tu.
Yeah. Watu hawapati mshahara huo. Endelea kutune in kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine. Of course ni story ambayo nimeipokea kutoka kwa mrembo Flora, akaniambia bwana, naona dadangu amempoteza dadangu tena.
Mm.
Do, endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.